Watu wengi mmekuwa mnaniuliza kwa nini Ngao ya Jamii msimu huu imerudishwa kuwa timu mbili. Guys, Ngao ya Jamii iliwekwa timu nne, malengo kutufeva sisi Simba. 2021-22 Simba tulishika nafasi ya tatu, na kanuni ya kipindi kile ilikuwa inataka mshindi wa kwanza na wa pili ndo anacheza Ngao ya Jamii. Kwa kuwa bodi ya ligi na TFF ilikuwa familia, ikabidi watunge kanuni mpya, kanuni ambayo itamtaka mshindi wa tatu na yeye acheze. Ndio maana wakaanzisha timu nne, wa kwanza na watatu, wa pili na wa nne. Lakini malengo ilikuwa sio kwamba nini, malengo ilikuwa kwamba Simba tusipoteze heshima yetu. 23-24 Simba tukashika nafasi ya pili, wakashindwa kubadili ratiba kwa sababu itaonekana walitunga ratiba kutufeva. Kwa hiyo wakaacha zile zile timu nne. 24-25 Simba tumeshika tena nafasi ya pili. Kwa hiyo tayari kazi ya ile kanuni imeshaisha, kwa sababu malengo ilikuwa ni kutufeva sisi tucheze Ngao ya Jamii, kwa sababu wao wanaamini mashindano bila Simba yanapoteza mvuto, na ndio maana hii kanuni mwaka huu wameibadilisha, kwa sababu tayari timu ambao bodi ya ligi walitamani icheze Ngao ya Jamii na TFF tayari ishashika nafasi ya pili. Kwa hiyo msimu huu kweli Ngao ya Jamii ni timu mbili. Yaani actually Simba hatuna tajiri. No Jayrutty, no Mo Dewji. Oh, Feisali, Feitoto, Feilasufi. Feisali ya nyoko. Nishawaambia Feisali hawezi kucheza timu ambayo haina hela. Hawezi kucheza timu ambayo haina hela. Over, over, ever. Aache kula raha. Aache kula burudani. Aje kuteseka Msimbazi. Yule sio mtu wa kujitolea. Hafanyi vitu kwa kujitolea. Sio mfia timu, mpira ni kazi. Unamlipa mshahara shingapi? Oh, Jayrutty actually tawasajilia mchezaji pendwa wa mashabiki. Mchezaji wetu pendwa Fei, mbona umeshindwa? Mbwembwe kibao, hela hamna. Jayrutty hauna hela. Jayrutty hauna hela. Na ndio maana umeshindwa kumsajili Fei. Tajiri Mo hauna hela. Nadhani Fei anapatikana kirahisi. Haya, Yanga bingwa.